Nipeni ushirikiano nami serikali yangu tutoe ushirikiano ili tuweze kutekeleza yale ambayo yanatukwaza au ambayo ni changamoto. Kwa sababu watu tunazaliwa kila leo, changamoto hazitaisha, lakini tutajitahidi sana sana kuzipunguza. Kwa ndugu zangu, likuwa nisimame tusalimiane, niwaeleze ninayoyajua, na nafurahi kwamba eneo lile la hekta 250 limepatikana. Ahadi yangu kwenu sasa ni serikali kwenda kutoa fedha pamoja na wizara ili tujenge soko na mambo yaendelee. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nimeona kuna viongozi wengi wangependa kuongea, lakini leo sijaja ziara rasmi, nimekuja na kazi maalum humu ndani. Leo mimi ni tour guide, ni mwongozaji watalii wale wazungu, na ndio maana mnaniona kwenye rangi hizi. Ni tour guide, kwa hiyo kazi yangu niingie ndani niwaoneshe wale hapa tunafanya hiki, Tanzanite ndio hii, hapa tunaichimba, hapa tunaweka thamani, hivi ndivyo tunavyopima. Hasa kama kuna mwanamume ana Tanzanite ajitokeze afanye kama sisi hapa. Hatokei kwa sababu Tanzanite iko hapa kwetu tu, haiko kwengine. Kwa ndugu zangu, naomba sasa mnipe ruhusa niingie ndani ya geti niendelee, lakini nawashukuru sana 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 kwa imani mlionionyesha na makaribisho haya makubwa ambayo mmenipa. Asanteni sana sana. Nitakuja kwa ziara rasmi. Asanteni sana. Asante.
Juu vitando kwanza inaanza, inaanza. Komando Samia tunaye, rais wa kike wa kwanza, wa kwanza, heshima lazima apewe. Mwanamke juu juu, kina mama juu juu, Tanzania juu juu, rais wetu yuko juu. Mwanamke juu juu, kina mama juu juu, Tanzania juu juu, rais wetu yuko juu. Tuna imani nawe rais wetu, mchapa kazi sana, shika jembe twende, Mama Samia rais wetu, rais wetu, yeah, mchapa kazi, maneno machache namalizia, wapaswa kupewa kumalikia.